Okay, nawasalimia wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa tena mtumishi Mwangi. Nataka kuendelesha part 2 ya message ambayo tulikuwa nayo Sabato, ambayo ilikuwa inaongelea kuhusu uhusiano kati ya kipindi cha mwisho cha Yesu akiwa hapa duniani, especially kuanzia wiki yake ya mwisho kuja mpaka pale nyumba ya juu Gethsemane, katika ile nyumba ya hukumu, na pia mateso na pia Calvary, kufa kwake, kufuka kwake na kuja kwake na kuzikwa na kufuka kwake, nikilinganisha hili hiyo na kuja kwa Kristo mara ya pili, vile atatokea mara ya pili sasa. Na fungu ambalo bado linatuongoza ni kitabu cha Waebrania 9 tukianzia mstari wa 28. Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. So Christ was once offered to bear the sins of many, and unto them that look for him shall he appear the second time without sin unto salvation. Sabato tuliweza kuangalia uhusiano kati ya vile Kristo aliingia Yerusalemu kwa ushindi na vile watu walichukua matawi ya mitende, na tukaona hiyo ilikuwa inalenga sana sana wakati Kristo atakapokuja mara ya pili na washindi wataweza kuchukua miti ya mitende wakati ambapo Kristo atakuja kama mfalme wa wafalme. Na tukaona matende ni ishara ya ushindi. Kwa hivyo tukaona hata hiyo Kristo kuingia kwa ushindi katika Yerusalemu akiitwa mfalme na akikubali kuitwa mfalme ilikuwa inalenga wakati wa mwisho ambapo Kristo atatokea mara ya pili sasa kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na hiyo tulisoma katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 16. Pia tuliona vile Kristo aliweza kuwapea wanafunzi, kuwatawadha wanafunzi wake miguu, ilikuwa inalenga vile Kristo atakuja awatawadhe miguu, ambayo ni ishara ya kuwatumikia wale ambao watawakuta wakikesha. Hiyo tulisoma katika Luka 12 mstari wa 37. Pia tuliona vile Kristo aliwapea wanafunzi wake mkate usiotiwa chachu na divai ama maji ya mzabibu, ilikuwa inalenga vile atakuja anatualika katika harusi yake yeye mwenyewe anapoenda kuoa mke wake ambaye ni Yerusalemu mpya, ambao ni ufalme wa mbinguni. Tukaona Yesu anatuita katika karamu hii na anataka twende tukakule pamoja na yeye katika hii karamu ambayo itakuwa mbinguni. Kwa hivyo tukaona hiyo pia ilikuwa inalenga vile Kristo anakuja mara ya pili. Pia tuliweza kuona vile Kristo aliweza kwenda Gethsemane akaomba, lakini akaomba mapenzi ya Mungu, akakunywa kikombe kichungu, lakini akaomba kiondolewe, lakini akasema sio mapenzi yake bali mapenzi ya Mungu. Mungu akaruhusu Kristo akunywe kikombe kichungu. Tukaona hiyo pia inalenga pia wakati wa mwisho ambapo watakatifu wa kipindi cha mwisho, especially wale ambao watakuwa naishi Yesu akija mara pili, watapitia katika dhiki kuu, watakunywa kikombe kichungu katika dhiki ambayo inaitwa dhiki ya Yakobo, ambapo hata malaika wa kawaida watatamani kuwaokoa, lakini yule malaika ambaye anaitwa commanding angel, malaika ambao anaitwa commanding angels watazuilia hao malaika kuwaokoa, kwa sababu lazima watakunywa kikombe kile kama vile Kristo alikikunywea. Ya siku ya leo nataka tuweze kuangalia vile sasa kutoka Gethsemane mpaka Calvary, kufa kwake na kufufuka kwake na vile inahusiana na wakati wa mwisho. Nataka tuangalie kuhusiana na msaliti leo, msaliti ambaye ni Judas. Judas Gethsemane, baada ya Gethsemane tunaona msaliti alikuja, na huyu msaliti ni Yuda. Nataka tusome Luka 22 47 na 48 inasema hivi: Basi alipokuwa katika kusema, tazama, mkutano wa watu, na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale thenashara, amewatangulia, akamkaribia Yesu na kumbusu. Yesu akamwambia, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Sasa hapa tunaona vile Judas aliweza kumsaliti Yesu. Alisaliti Yesu kwa kina nani? Mathayo 20 mstari wa 18. Angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. 19 Kisha wakampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki kwa kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Kwa hivyo tunaona Judas alicheza sehemu kubwa sana ya kumsaliti Kristo kwa makuhani, ambao nao makuhani walimpeana kwa watu wa mataifa, walimpeana kwa serikali ya Rumi ndio aweze kuuawa. Kwa hivyo Judas anasimamia nani wakati wa mwisho? Mkumbuke tunaangalia, tunalinganisha wakati wa Kristo na pia nyakati za siku za mwisho. Biblia inasema kwamba wakati wa mwisho kutakuwa na kusalitiana. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 10, kutakuwa na kusalitiana, na wale ambao ni watu wa Mungu ndio watasalitiana wao kwa wao. Sasa hawa ambao wanasalitiana ni wale ambao ni watu wa Mungu ama wale ambao walikuwa wanadai kuwa ni watu wa Mungu. Kwa siku za mwisho hawa ambao ni watu wa Mungu ambao watasalitiana, tunawezaona vizuri ni wale ambao wanaitwa watu wa Mungu wakati huu wa mwisho, ama kanisa la Mungu wakati huu wa mwisho, ambao ni wale ambao wanajiitwa wanamgoja Yesu, wanasema wanangoja Yesu akuje mara ya pili, ambao ni Waadventista wa Sabato. Ukisoma sana sana yule ambaye anasaliti mwingine ni yule ambaye anakaa na mwingine, ni wale ambao wamekuwa pamoja, wamekula pamoja, wamesoma neno la moja pamoja, wameenda kanisani pamoja. Hiyo ni kulingana na kitabu cha Zaburi 55, Zaburi 55 ukianzia mstari wa 12 inasema hivi: kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningalivumilia; aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningalificha asinione. For it was not an enemy that reproached me, then I could have borne it. Neither was it he that hated me that did magnify himself against me, then I would have hid myself from him. 13 Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana naye sana. But it was thou, O man, mine equal, my guide, and mine acquaintance. Tulipeana shauri tamu, tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. We took sweet counsel together and walked unto the house of God in company. Kwa hivyo hawa wasaliti, msaliti huyu anawakilisha wale ambao ni Waadventista wa Sabato ambao watakuja kusaliti wenzao. Kitabu cha Spalding and Magan Correction, Spalding and Magan Correction, page 1, paragraph 5. I saw the nominal church and nominal Adventists, like Judas, would betray us to the Catholics to obtain their influence to come against the truth. The saints then will be an obscure people, little known to the Catholics, but the churches and the nominal Adventists who know of our faith and customs, for they hated us on the account of the Sabbath. Kwa hivyo Hawa ambao watasalitiana kwa wengine sana sana ni Apostolic Protestantism, makanisa ya Kiprotestanti na hasa pia Waadventista wa Sabato ambao watakuwa wameondokea ujumbe wa malaika watatu na kuungana na wale ambao ni maadui wa imani. Pia kitabu kingine ambacho kinaelezea kuhusu wasaliti, miongoni mwa wasaliti wakubwa watakuwa ni Waadventista wa Sabato ambao wataachana ujumbe malaika watatu, wataachana ujumbe malaika watatu. Ni kitabu cha Great Controversy 606 608 hivi, paragraph 2. As the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message but have not been sanctified through obedience to the truth abandon their position and join the ranks of the opposition. By uniting with the world and partaking of its spirit, they have come to view matters in nearly the same light, and when the test is brought, they are prepared to choose the easy popular side. Men of talent and pleasing address who once rejoiced in the truth employ their powers to deceive and mislead souls. They become the most bitter enemies of their former brethren. When Sabbath keepers are brought before the courts to answer for their faith, these apostates are the most efficient agents of Satan to misrepresent and accuse them, and by false reports and insinuations to stir up the rulers against them. Kwa hiyo tunaona hawa wasaliti wa siku za mwisho ambao watacheza nafasi ya Judas sana sana ni wale Waadventista ambao watakuwa wameondokea ujumbe malaika watatu baada ya kivumbi cha sheria ya Jumapili kukaribia na hata kusimama. Kwa hivyo wale ambao tunajiita Waadventista wa Sabato ni wakati wetu wa kujichunguza mioyo yetu, tujichunguze kama vile wanafunzi walijichunguza wakati Yesu aliambia mmoja wao, wenu watanisaliti, walianza kujichunguza kila mmoja. Kwa hivyo wakati huu ni wakati ambapo tunaitwa kujichunguza, kila mtu ajichunguze, kila Mwadventista wa Sabato aweze kujichunguza moyo wake, ndio asikuje aone kama ndani yake kuna dhambi ambayo inaweza mfanya amsaliti mwenzake. Sasa baada ya Kristo kusalitiwa, wakuu na makuhani walishirikana na maaskari na umati na wakamupeleka Kristo kwa watu wa mataifa. Hiyo tunasoma katika kitabu cha Mathayo 22, 27 ukianzia 17 halafu 20 mpaka 22. Sasa baada ya Kristo kupeanwa kwa makuhani na waandishi, walimpeleka kwa watu wa mataifa, walimpeleka kwa Pilato, na baadaye Pilato wakampeleka kwa Herode, na tena hatimaye wakamrudisha tena kwa Pilato. Sasa walipo katika pale Yesu alipokuwa anahukumiwa, Matthew 27 verse 17 to 22, kuna kitu nataka tusome hapa ndio tuone lesson. Inasema hivi: basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? 22. Pilato akawaambia, basi nimtendee. Okay, 21. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendee Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani ameutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Sasa tunaona hapa kulikuwa na muunganiko, kulikuwa na Makuhani ambao walikuwa na wakilishi ama viongozi wa dini. Kulikuwa na umati wa watu, pia kulikuwa na serikali ikiwakilishwa na Pilato na akina Herode. Na hiyo inaonyesha kwamba hata ilileta urafiki kwamba kusulubishwa kwa Kristo, kuteswa na shetani aliunganisha vikundi vyote kwa ajili ya kupigana na Kristo. Hata tunasoma kuhusu Pilato na Herode ambao kabla hapo walikuwa ni maadui, lakini kwa ajili ya kumsulubisha Kristo shetani akaunganisha wakawa marafiki. Hii tunasoma Luka chapter 23 verse 12 inasema, "And the same day Pilate and Herod were made friends together, for before they were at enmity between themselves." 13 And Pilate, and when he had called together the chief priests and the rulers and the people, said unto them, "Ye have brought this man unto me." Kwa hivyo tunaona kulikuwa na miunganiko, tulikuwa na unholy alliance, na hii inalenga wakati pia wa mwisho, ndio kwa ajili ya kuwatesa watu wa Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo vile kutakuwa na muunganiko. Na pia kitu kingine ambacho kilifanyika pale msalabani, demons waliweza kuja in the human form. Wakati miongoni mwa wale ambao walisema Yesu asulubishwe, hawakuwa watu, walikuwa ni mapepo, mashetani ambao walikuwa wamechukua mwili au mili ya wanadamu. Hii tunasoma katika kitabu cha Desire of Ages page 733 paragraph 2. Demons themselves in human form were in the crowd, and what could be expected but the answer, "Let him be crucified"? Ya kwamba mashetani wenyewe katika miili ya wanadamu au katika mifanano ya wanadamu walikuwa miongoni mwa umati. Pia hii tunaisoma tena katika kitabu cha Desire of Ages, Desire of Ages page 746 paragraph 4 inasema hapo katikati, "And Satan with his angels in human form was present at the cross. The archfiend and his hosts were cooperating with the priests and rulers." Kwa hivyo tunaona wale ambao ni guilty sana ni hawa priests and rulers, maana tunaona kila mashetani walifanya ni tu kucooperate na wao. Sasa hii inatuonyesha hapo kwamba wakati wa mwisho kwa ajili ya kuwatesa na kuwaangamiza watakatifu, pia kutakuwa na muunganiko, unholy alliance, ambao muunganiko huu utahusisha ulimwengu wote. Tunaona kutakuwa na serikali za dunia pale, kutakuwa na makanisa ya uongo yote, makanisa yalianguka yote, kutakuwa na Uprotestanti wa bandia, Katoliki pale na dini zote wakishirikiana na wanadamu, umati, hata wanajeshi. Na kutakuwa pia na mapepo, mashetani watakuwa pale. Na huu muunganiko tunaosoma katika Ufunuo 16 mstari wa 13 mpaka 16, tunasoma ya kwamba nikaona roho tatu mfano wa vyura vikitoka katika kile kinywa cha yule mnyama joka na katika kile kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani ziwaendao wafalme wa dunia kwa ajili ya kuwakusanya kwa ajili ya ile vita kuu. Kitabu cha na hii katika wakati mwisho ndio inaitwa Babylon the Great, Ufunuo 17, hiyo muunganiko ya ulimwengu wote ukiendeshwa na mwakilishi wa shetani duniani ambaye ni upapa, tunaona ukionekana wakati wa mwisho. Kitabu cha 70 182 inasema hivi, 70 182 paragraph 2. The world is tired with storm and war and variance, yet under one head, the papal power, the people will unite to oppose God in the person of his witnesses. This union is cemented by the great apostate. Kwa hivyo tunaona wakati wa mwisho pia kutakuwa na shetani akijaribu kuunganisha ulimwengu wote. Hata kutakuwa na mashetani wakichukua miili ya ama mifanano ya wanadamu. Hiyo tunasoma katika 2SM 382 paragraph 2. 2SM 383 paragraph 2 inasema hivi: Satanic agencies in human form will take part in this last great conflict to oppose the building up of the kingdom of God. And heavenly angels in human guise will be on the field of action. Two opposing parties will continue to exist till the closing up of the last great chapter in this world history. Satanic agencies are in every city. Kwa hivyo tunaona vile historia ya kuanzia Gethsemane mpaka Calvary inaenda kujirudia tena. Alafu kulikuwa na choices mbili, kulikuwa na choice kati ya Yesu na Barabas. Hii inamaanishaje? Yesu na Barabas wakati wa mwisho itakuwa ni nini? Signs of the Times, March 12, 1894, natumaini paragraph 4 au 5 inasema hivi: those who are choosing to honor Satan by exalting the superior Sabbath are making a choice similar to that which the people made when they rejected Christ, that Barabbas, a robber and murderer, should be given unto them. Kwa hivyo hii choice kati ya Kristo na Barabas inakuja kujirudia wakati wa mwisho, lakini wakati wa mwisho itakuwa ni kati ya Sunday versus the true Sabbath. Sunday worship versus the true Sabbath. Mungu asaidie. Ile itakuwa the final choice ambayo watu wataitwa kufanya. Okay. Tuendelee sasa. Sasa tunataka kuangalia mateso ambayo Kristo alipitia, kupigwa, kujeruhiwa. Haya, hii tunaiyosoma katika kitabu cha Isaya 53 ukianzia mstari wa 3 mpaka 8 na pia Isaya 63 1 mpaka 6, na pia First Peter chapter 2 verse 23 to 25. Mateso yale yalikuwa ni makali sana. Yesu aliumizwa sana mwili wake. Aliumizwa kuanzia kichwa kuja kichwa, tunakumbuka aliwekewa taji ya miiba. Mikononi aliweza kudungwa na misumari. Pia upande wake aliweza kudungwa na mkuki. Pia miguu iliweza kudungiliwa misumari. Mgongo aliweza kupigwa mijeledi. Mateso makali sana. Isaya anasema hivi kuhusu mateso yale. Isaya chapter 63 inaelezea vile mwili wake wote uliloa damu. Ni nani huyu atokaye Edomu, mwenye mavazi ya kutiwa damu na kutoka Bosra? Huyu aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake. Kwa hivyo mavazi ya Yesu yote aliweza kutiwa damu. Verse 2, kwani mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama za mtu akanyagaye zabibu? Nilikanyaga shinikizo peke yangu, Wala katika watu hakuwapo mmoja mtu pamoja nami. Kwa hivyo Isaya 63 inaelezea vile Kristo aliweza mwili wake yote ulikuwa inaroa damu. Hata sio kama vile watu wanaonyesha kwa picha. Mwili wa Kristo ulikuwa umeroa damu na sura yake ilikuwa imeharibika sana kuliko sura za wanadamu wote. Isaya 52:14 inasema, kama vile wengi wanavyokustaajabia, uso wako ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Sura ya Kristo na umbo lake iliweza kuharibika zaidi ya wanadamu wote. Kwa hivyo hata sio vile video zinaonyesha siku hizi, sio vile picha zinaonyesha, alikuwa ameharibika sana kiwango ya kwamba watu walikuwa wanaficha macho, yani wanamtazama, hawezi kumtazama, hawangemtazama. Saa hii ukipata mtu ambaye amepigwa akaharibiwa sana, watu huwa hata hawavumilii kutazama yule mtu. Kwa hivyo pia Yesu naye alikuwa ameharibiwa zaidi ya wanadamu wote. Isaya 53 inasema kwamba alipigwa kwa ajili yetu, alijeruhiwa, akachibuliwa, tukadhani ya kwamba amepigwa na Mungu, lakini kumbe alipigwa kwa ajili yetu. Desire of Ages page 70, 55 paragraph 1 inasema hivi kuhusu mateso yake. The spotless Son of God hung upon the cross, his flesh lacerated with stripes. Those hands so often reached out in blessing, nailed to the wooden bars. Those feet so tireless on ministries of love, spiked to the tree. That loyal head pierced by the crown of thorns. Those quivering lips shaped to the cry of woe. And all that he endured, the blood drops that flowed from his head, his hands, his feet, the agony that racked his frame, and the unuttered anguish that filled his soul at the hiding of his Father's face, speaks to each child of humanity, declaring, "It is for thee that the Son of God consents to bear this burden of guilt. For thee he spoils the domain of death and opens the gates of paradise. He who stilled the angry waves and walked the foam-capped billows, who made devils tremble and the disease flee, who opened blind eyes and called forth the dead to life, offers himself upon the cross as a sacrifice. And this from love to thee. He, the sin bearer, endures the wrath of divine justice, and for thy sake becomes his sin itself." Kwa hivyo tunaona ni kwa ajili ya dhambi zetu Yesu aliweza kujeruhiwa, akaweza kufanyiwa haya yote. Matthew chapter 27 verse 50, Jesus, when he had cried again with a loud voice, yielded up the ghost. Luke 23 verse 46, and when Jesus had cried with a loud voice, he said, "Father, unto thy hands I commend my spirit." And having said thus, he gave up the ghost. Desire of Ages, page 772, paragraph 2. But it was not the spear thrust, it was not the pain of the cross that caused the death of Jesus. That cry uttered with a loud voice, Matthew chapter 27, verse 50, and Luke 23, verse 46, at the moment of death, that the stream of blood and water that flowed from his side declared that he died of a broken heart. His heart was broken by mental anguish. He was slain by the sin of the world. Kwa hivyo tunaona kile ambacho kiliua Yesu sio kule kupigwa, sio kule kujeruhiwa, sio ule uchungu wa mwili, sio kule kuteswa katika mwili ambayo sana sana iliua Kristo. Badala yake yeye kile kilimuua ni kwa sababu ya mental anguish. Psalms chapter 69 verse 20. Mwandishi wa Zaburi aliweza kusema kwamba kile kilimuua Yesu alikufa because of a broken heart. Inasema hivi, Psalm 69 inasema hivi, Reproach, verse 20, Psalm 69 verse 20, reproach hath broken my heart, and I am full of heaviness. And I looked for some to take pity, but there was none. And for comforters, but I found none. 21. They gave me also gall for me, my meat, and in my thirst they gave me vinegar to drink. Tunaona kile kilimuua Yesu ni broken heart. He broke his heart. Wakati Baba alificha uso wake kwa Kristo pale msalabani, basi hiyo ndio ilimuua Yesu. Na tunaona kwa sababu Kristo alibeba dhambi za ulimwengu, Mungu aliweza kuonyesha haki ama justice kwa Kristo, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Basi wakati Kristo alibeba dhambi zetu, basi Mungu akaweza kumwacha Yesu aweze kuvuna matunda, aweze kuvuna matunda ya dhambi, ambayo matunda ya dhambi ni kwa dhambi inatenganisha na Mungu, na hatimaye sasa dhambi inaleta mauti. Na dhambi inaleta mauti aje? Mungu anaficha uso wake kwa dhambi, ama kwa yule ambaye sasa amebeba dhambi, na anaonyesha justice sasa. Kitabu cha Romans chapter 8 verse 32 inaelezea vile Baba alifanya kwa ajili ya kutupenda. He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Ya kwamba yule ambaye hakumuokoa mwana wake, bali alimpeana kwa ajili ya sisi wote, je, atakosaje kupitia kwake pia kutupea vitu vyote? Kwa tunaona kile kilifanyika pale. Yes, Yesu alichukua dhambi zetu na dhambi zetu zikaweza kufanya nini? Kumtenganisha na Mungu Baba yetu, naye Mungu Baba akaweza kuonyesha justice kwa mwana wake, akaweza kumficha uso wake na akaweza kumwacha, kumpeana kwa ajili ya mshahara wa dhambi, aweze kulipa mshahara wa dhambi ama deni ya dhambi, ambayo sasa deni ya dhambi ni mauti, death from separation from God. Kwa hivyo Kristo aliweza kufa kama yule ambaye sasa amelaaniwa. Amelaaniwa. Wale ambao walikuwa wamelaaniwa katika Agano la Kale walikuwa wanasulubishwa katika, wanakufa mauti ya msalaba, walikuwa wanakufa mauti ya msalaba. Hiyo imeandikwa katika hata Deuteronomy chapter 21 na 22 inasema hivi. Deuteronomy chapter 21 verse 22, and if a man have committed a sin worthy of death, and he be put to death, and thou hang him on a tree. 23, his body shall not remain all night upon the tree, but thou shalt in any wise bury him that day. For he that is hung is accursed of God. That thy land be not defiled, which the Lord hath thy God giveth thee for an inheritance. Ya, kwa hivyo tunaona Yesu aliweza beba dhambi za ulimwengu wote, akawa sasa kuwa worthy of death. Kwa hivyo tusikose kuelewa hiyo ya kwamba Wagalatia chapter 3 inasema verse 13, Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree. That the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. The blessing of Abraham ni forgiveness Kwa hivyo ndani ya Kristo kuna redemption na kuna forgiveness of sins na kuna restoration. Ndani ya Kristo kuna the gift of the Holy Spirit. Kwa hivyo tukuje tuamini habari njema, tumpokee Kristo awe Mwokozi, awe Bwana wetu, awe mkombozi wetu, awe kimbilio letu. Yesu awe haki yetu, awe nguvu yetu. Pia mateso ambayo Kristo alipitia, bodily pain, ni ukweli watu wa Mungu huwa wanapitia na those bodily pain, maana Biblia inasema kwamba tumeitwa sio tu kumwamini Yesu bali kufuata nyayo zake. First Peter chapter 2 verse 21, for even hereunto were ye called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that we should follow his steps. Kwa hivyo tusiogope, hata kama tunaitwa kuteseka kama Kristo, tutapewa neema. Nataka tusikie statement, nataka tusikize statement itutie nguvu. Imetoka katika 5BC 1123 paragraph 9 kuhusu mateso ya Kristo ambayo aliteseka. Bodily pain inasema hivi: life hid in Christ cannot be touched. The strength given to Christ in the hour of bodily suffering and mental anguish in the Garden of Gethsemane has been and will be given to those who suffer for his dear name's sake. Ya kwamba nguvu ambayo ilipewa Kristo katika saa ya uchungu wa mwili na mental anguish pale Gethsemane imepeanwa na itapeanwa kwa wale ambao watateseka kwa ajili ya jina lake. The same grace given to Jesus, the same comfort, kwamba ile neema sawasawa na ilipewa kwa Kristo na ile faraja, the more than mortal steadfastness will be given to every believing child of God. Itapeanwa kwa kila muumini, mtoto wa Mungu ambaye anaamini, who is brought into perplexity and suffering, yule ambaye atapelekwa katika mateso, and threatened with imprisonment, yule ambaye atakuwa katika hatari ya kufungwa, and death by Satan's agents, na pia kuuawa na maajenti wa shetani. Never has a soul that trusts in Christ been left to perish. Hakuna nafsi ambayo inamtegemea Kristo imeachwa kuadhibiwa. The rack ni zile instruments zilikuwa zinatumika kutesa Wakristo wakati wa Dark Ages. The stake, pia stake ni mahali watu walikuwa wanachomewa, watakatifu walikuwa wanachomewa wakati wa Dark Ages na kanisa la Roma. The many inventions of cruelty, na njia nyingi zilibuniwa kwa ajili ya kutesa, may kill the body, zinaweza ua mwili, but they cannot touch the life that is hid with Christ in God, lakini hawezi kuguza uhai ambao umefichwa katika Kristo ndani ya Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mungu atatupea neema yake, tutapewa neema ya kusaidia kustahimili kama vile pia Kristo aliweza kusimamiwa, kuwezeshwa pale Gethsemane. Kwa hivyo tunaona point ni kwamba hata kama bodily pain ambayo Kristo alipitia, tutapitia pia. Wengine wetu tutakufa martyrs death. Wengine wafuasi wa Kristo ambao walikuwa kufa martyrs death katika maisha, hakuna mwanafunzi hata mmoja alikufa kifo cha kawaida isipokuwa John, lakini wote walikuwa na pewa hii neema ya kuwasaidia kustahimili. Hata sisi tusiogope, wakati wa mwisho mateso yatakaporudia, tutaongezewa, tutapewa hiyo neema ambayo ni ya kutusaidia kustahimili. Neema hii inapeanwa, hatuwezi kupewa saa hii sababu hatuhitaji, lakini tutapewa wakati ambapo tutakuwa tunahitaji. Pia tunaona Kristo aliweza kupitia mental anguish. Watu wa Mungu, especially wale ambao ni wa kipindi cha mwisho, Wataweza kupitia pia mental anguish. Watapitia mental anguish, not just bodily pain but mental anguish. Maranatha, page 269, paragraph 6. I saw the saints suffering great mental anguish. Nikaona watakatifu wakiteseka kwa ajili ya kimawazo. They seemed to be surrounded by the wicked inhabitants of the earth. Akaona ni kama akiona wakazungukwa na waovu wa ulimwengu. Every appearance was against them. Kila muonekano ilikuwa kinyume chao. Some began to fear that God had at last left them. Wengine wakaanza kuogopa Mungu amewaacha. To perish by the hand of the wicked, wakufe katika mkono wa waovu. It was an hour of fearful, terrible agony to the saints. Day and night they cried unto God for deliverance. To outward appearance, there was no possibility of their escape. The wicked had already begun to triumph, crying out, "Why does your God deliver you out of our hands? Why don't you go up and save your lives?" But the saints heeded them not. Yeah, kwa hivyo tuelewe watu wa Mungu watapitia this mental anguish. Kama vile Kristo alipitia mental anguish, pia watapitia. Great Controversy page 619 pia inaelezea kuhusu the mental anguish. Great Controversy 619 paragraph 1. Though God's people will be surrounded by enemies who are bent upon their destruction, yet the anguish which they suffer is not a dread of persecution for the truth's sake. They fear that every sin has not been repented of, and that through some fault in themselves they will fail to realize the fulfillment of the Savior's promise. I will keep thee from the hour of temptation which shall come upon all the world. Revelation 3 verse 10. If they could have the assurance of pardon, they would not shrink from torture or death. But should they prove unworthy and lose their lives because of their own defects of character, then God's holy name would be reproached. Kwa hivyo tunaona kile kitakuwa kinasumbua watu wa Mungu sana sana sio kufa, kuteswa na kuudhiwa. Watakuwa naogopa ya kwamba labda wae dhambi zao hazikusamehewa, labda wae ndani yao kulikuwa na kasoro za tabia, na wakuje kufanya jina la Mungu kuweza kudharauliwa ama kutukanwa. Kwa hivyo tunaona watakatifu wa Mungu sana sana kile kitakuwa kinawasumbua ni vile Mungu atatukuzwa, vile jina la Mungu litatukuzwa. Sasa tunaona pia vile Kristo teswa. Ukisoma Isaya 53 tunasoma vile alipelekwa kama kondoo apelekwaye machinjioni, kama ndama apelekwaye machinjioni, ama kondoo ambaye anapelekwa kwa mtu kumtoa manyoya yake, hakufunua kinywa chake. Na pia hiyo First Peter chapter 2 verse 22 tunasoma kwamba alipotukanwa hakurudisha matukano. Kwa hivyo hii ndio tabia ambayo Kristo alifunua akiwa msalabani, na hii ndio tabia sana sana tunahitajika kuwa nayo. Ukisoma kuhusu wana wa Mungu, wana wa Mungu ni wale ambao wanakuwa na tabia ya mwana wa Mungu, ambayo ni tabia ya kuvumilia wakati wa mateso, tabia ya kutokuji, tabia ya upendo ambao tunaita forgiving love. Forgiving love. Na tunaona Yesu aliweza kuombea msamaha wa maaskari ambao walikuwa wanamuua, akasema, Baba wasamehe, maana hawajui kile wanachofanya. Sasa hii tabia ya Kristo ndio tabia ambayo tunaitwa kuwa nayo, maana Kristo alikuwa ni Mungu katika mwili, he was God manifested in the flesh, na jina la Mungu Baba lilikuwa ndani yake. Na hii tabia itakuwa sana sana itadhihirika wazi, itakuja kuwa fully formed, fully represented by the 144,000 katika Revelation chapter 14 verse 1 to 5. Watakuwa na jina la Mungu limeandikwa katika Vipaji vya nyuso zao, katika midomo yao hakutapatikana na uovu. Nataka tusome Wafilipi chapter 2 verse 15. Tunaambiwa kwamba tuwe the sons of God who are blameless, that ye may be blameless and harmless, the sons of God without rebuke, in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as lights in the world, holding forth the word of life, that I may rejoice in the day of Christ, that I have not run in vain, neither labored in vain. Yeah, and if I be offered upon the sacrifice and service of your faith, I joy and rejoice with you all. Kwa hivyo Paulo alipokuwa anasema akitolewa kama kafara aweze kudhihirisha tabia ile ya sons of God. Na hii ndio tabia ambayo tunaitwa tunapokuwa tukiteseka tuweze kuidhihirisha tabia ile, ndio Kristo alidhihirisha. Tukisoma Desire of Ages inasema hivi, Desire of Ages page 744 paragraph 2, the Savior made no murmur of complaint. His face remained calm and serene, but great drops of sweat stood upon his brow. Kwa tunaona Kristo alibaki kuwa mtulivu, calm and serene. Pia Desire of Ages page 777 paragraph 2 inasema hivi, he stood serene and uncomplaining before his enemies, suffering without a murmur their taunts and abuse. Kwa hivyo tunaona hii ndio tabia sana sana Mungu inafunua tabia Mungu, tabia ya kuteseka bila kuvumilia, unapokuwa long suffering. Upendo hii inaitwa long suffering love. Ukisoma kitabu cha First Corinthians chapter 13 4 inasema kwamba love suffers long. Love is not easily provoked. Upendo hauhesabu mabaya, hauvumilia, hauna machungu. Hii ndio upendo ambao tukiwa nao utaweza kufunua tabia ya Mungu kikamilifu. Desire of Ages page 749 paragraph 3. He had hapo katikati, he had marked his godlike bearing and his pitying forgiveness of his tormentors. Mmoja wa wale wezi ambao wasulubishwa pamoja na Yesu, he had marked his godlike bearing and his pitying forgiveness of his tormentors. So hii ndio ilimuokoa yule mwizi. Mwizi yule aliona tabia ya Mungu ndani ya Kristo na akavutwa nayo. Education page 263 paragraph 1 inasema the cross is a revelation to our dull senses of the pain that from its very inception sin has brought to the heart of God. Kwa hivyo msalaba ni ama ni funuo kwa hisia zetu ambazo ni duni kuhusu uchungu ambao kuanzia ilipoingia dhambi imeleta katika moyo wa Mungu. Kwa msalaba ni kifaa ambacho ni ufunuo wa hisia zetu ambazo ni duni ya vile dhambi imekuwa ikiletea moyo wa Mungu. Kwa hivyo tunapoona msalaba tuone deeper, tunajua dhambi iliingia pale Edeni na Mungu amekuwa akiteseka tangu dhambi ilipoingia duniani. Nataka tumalizie na hii sehemu ya kwamba vile msalaba ulionyesha justice na mercy. Romans chapter 3 and the justifier of him who believeth in Jesus. Msalaba inaonyesha kwamba God is just na pia he is the justifier kwa yule ambaye anamwamini Yesu. Sasa inaonyesha kwamba msalaba inaonyesha kwamba God is just, God is love, God is merciful. Lakini wacha kwanza tusome Psalms 85 verse 10. Mercy and truth are met together, righteousness and peace have kissed each other. Kwamba rehema na ukweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Inaonyesha kwamba msalabani Mungu alionyesha kwamba sheria yake ni ya haki, Kwamba kila ambaye anavunja sheria ya Mungu atakufa, ama mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa msalaba ilikuwa inaonyesha kwamba dhambi lazima kila mwenye dhambi afe, kutakuwa na hukumu na lazima kila mwenye dhambi atakufa. Lakini pia msalaba inaonyesha kwamba Mungu ni mwenye rehema, ya kwamba ukimwamini Kristo, yule ambaye atampokea Yesu na kushika amri za Mungu, basi ashinde dhambi kupitia kwa Roho Mtakatifu, ataweza kuhesabiwa haki na ataweza hata kufa mauti ya pili. Ukisoma kitabu cha Desire of Ages page 762, Desire of Ages page 762 paragraph 3, God's love has been expressed in his justice no less than in his mercy. Justice is the foundation of his throne and the fruit of his love. It had been Satan's purpose to divorce mercy from truth and justice. He sought to prove that the righteousness of God's law is an enemy to peace. But Christ shows that in God's plan they are indissolubly joined together. The one cannot exist without the other. Mercy and truth have met together, righteousness and peace have kissed each other. Paragraph 4. By his life and death, Christ has proved that God's justice did not destroy mercy, but that sin could be forgiven and that the law is righteous and man and can be perfectly obeyed. Satan's charges were refuted. God had given man an unmistakable evidence of his love. Kwa hivyo tunaona justice na mercy zikakutana pale msalabani. Kwa hiyo sasa Kristo alikufa sababu ya dhambi, kwa sababu ya sheria ya Mungu ilikuwa imevunjwa. Na kwa sasa kifo cha Yesu msalabani kwa kifupi kinainua sheria za Mungu na kinatangaza kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini sasa uongo mwingine shetani alitafuta kuleta, hiyo Desire of Ages page 762, na hii ndio uongo wa mkali sana, paragraph 5. Uongo, another deception was now to be brought forward. Satan declared that mercy destroyed justice. Ya kwamba kifo cha Yesu msalabani kiliharibu sheria za Mungu ama justice. That death of Christ abrogated the Father's law, ya kwamba kifo cha Kristo kilipindua sheria ya Baba. Had it been possible for the law to be changed or abrogated, then Christ need not have died. But to abrogate the law would be to immortalize transgression and place the world under Satan's control. It was because the law was changeless, because man could be saved only through obedience to its precept, that Jesus was lifted up on the cross. Yet the very means by which Christ established the law, Satan represented as destroying it. Here will come the last conflict of the great controversy between Christ and Satan. Desire of Ages, page 763, paragraph 1. That the law which was spoken by God's own voice is faulty, that some specification has been set aside. It is the claim which Satan now puts forward. It is the last great deception that he will bring upon the world. He needs not to assail the whole law. If he can lead men to disregard one precept, his purpose is gained. For whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. James chapter 2 verse 10. By consenting to break one precept, men are brought under Satan's power. By substituting human law for God's law, Satan will seek to control the world. This work is foretold in prophecy of the great apostate power, which is representative of Satan. It is declared, he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High, and think to change times and laws, and they shall be given unto his hands. Tunaona udanganyifu wa mwisho ni kwamba shetani atasema kwamba kifo cha Kristo kilibadua sheria ya Mungu na sio sheria zote, kilibadua sheria ya Sabato, na ya kwamba sasa kwa sababu Kristo alifufuka siku ya kwanza ya wiki, sasa ati Sabato sasa imebadilishwa kutoka Jumamosi mpaka Jumapili.
Msidanganywe na madanganyo hayo. Madanganyo hayo yatachukua Ukristo, yamechukua karibu Ukristo wote, yanaenda kuchukua Ukristo wote wakati, karibu Ukristo wote wakati wa mwisho. Sasa nimalizie na hii ya kwamba kifo cha Kristo na kufufuka kwake ilionyesha kwamba kutakuwa na hukumu, hukumu, hukumu na judgment ina three phases. Kuna ile tunaita investigation, kuna verdict na pia kuna kutekelezwa kwa hukumu. Kwa hivyo kuchunguza hukumu inakuwa na hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuchunguzwa. Hata unapopelekwa mbele ya hakimu unachunguzwa, unapelelezwa, unakubali ama unakataa. Sasa ukubali ama ukatae, jaji anakusomea hukumu, na sasa baadaye ndio sasa unapewa hiyo adhabu ama hukumu, adhabu inatekelezwa. Kifo cha Kristo kilionyesha kwamba kutakuwa na hukumu hii sasa in its three phases. John 12, the judgment of this world, now shall the prince of this world be cast out, and I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me. This he said, signifying what death he should die. Kwa hivyo tunaona kifo cha Kristo kilitangaza judgment, kwamba judgment ya shetani, judgment ya waovu. Na sasa katika judgment ni kupitia kwa yeye kufa na kufufuka, inaonyesha kwamba kutakuwa na judgment. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 verse 31, because he has appointed a day in which he will judge the whole world in righteousness by that man whom he has ordained. Wherefore he has given assurance unto all men in that he has raised him from the dead. So, kufa na kufufuka kwa Kristo, especially kufufuka kwa Kristo kuonyesha kwamba kutakuwa na judgment. Na kama vile nimesema, kuna investigative judgment ambayo inatangazwa na malaika wa kwanza, Revelation 14 verse 7. Kwa hivyo tunapotangaza judgment ya Mungu, saa ya hukumu ya Mungu, tunaonyesha kwamba tunaamini ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka, maana yeye ni kupitia kwa kufufuka kwake kutakuwa na judgment. Kwa hiyo msibabaishwe na wale ambao wanakataa imani ya Waadventista wakipiga. Judgment inaonyesha kwamba Kristo alikufa na akafufuka, na sana sana aliweza kufufuka. Sasa namalizia na hii kifo cha Yesu, Yesu akiwa jaji pia ndiye advocate, na sasa ameketi katika mkono wa kuume wa Baba akituombea. Hiyo ni Romans chapter 8 verse 34. Inasema hivi, who is he that condemneth? It is Christ that died, yea, rather that is risen again, who is even at the right hand of God, who also maketh intercession for us. Kwa hivyo kwa sababu ya kufa na kufufuka ilimpea haki ya kuenda kutuombea katika mkono wa kuume wa Baba. Na sasa atakapomaliza sasa kazi ya kutuombea, kutakuwa sasa na hukumu na pia executive of the judgment. Kwa hivyo hii ndio namalizia nayo ya kwamba kufa na kufufuka kwa Kristo, especially kufufuka kwake, kulionyesha kwamba kutakuwa na ufufuo, kutakuwa na ufufuo, there will be resurrection. Kufa na kufufuka kwa Kristo ilionyesha kwamba kutakuwa na ufufuo, there will be a resurrection. Especially the resurrection of Jesus inaonyesha kwamba kutakuwa na ufufuo. Mnakumbuka Kristo alipokufa msalabani, makaburi ya watu wengi, watakatifu wengi yaliweza kufunguka. Hiyo tunasoma katika kitabu cha Matthew 27 verse 50 to 53. And the graves were opened, and many bodies of the saints which slept arose, and came out of the graves after his resurrection, and went unto the holy city, and appeared unto many. Kwa hivyo tunaona Kristo alipokufa makaburi yalifunguka, na alipofufuka hawa wakaenda Mji mtakatifu kutangaza hii habari. Na hatimaye Kristo alipoenda mbinguni akaenda nao kama trophy. Sasa tusikie hii na hii kitabu cha CTR 286 paragraph 4. Those who had been raised were presented as trophies to the heavenly universe, samples of the resurrection of all who received and believed in Jesus Christ as their personal Savior. They were a symbol of the final resurrection of the righteous. The same power that has raised Christ from the dead will raise his church as bride and glorify it with Christ above all principalities and above all powers, above every name that is named, not only in this world, but in the heavenly courts. Christ was the first fruits of them that slept, and this very scene of resurrection of Christ from the dead was observed in type by the Jews at one of their sacred feasts, called the Feast of the Jews. They came up to the temple when the first fruit had been gathered in and held a feast of thanksgiving. The first fruits of the harvest crop was sacredly dedicated to the Lord. Kwa hivyo tunaona kufuka kwa Kristo kufufua wale watakatifu ilikuwa ni ishara ya kwamba atafufua. Ufufuo huu umeandikwa katika 1 Corinthians. Ufufuo umeandikwa katika 1 Corinthians 15 verse 16 kuteremka chini, nasema kwamba for if the dead rise not, then is Christ raised, not raised? And if Christ be not raised, your faith is in vain, ye are yet in your sins. Then they also which are fallen asleep in Christ are perished. In this life only we have hope in Christ. We are of all men most miserable. But now is Christ raised from the dead and become the first fruits of them that slept. For since by man came death, by man came also resurrection of the dead. For as in Adam all die, even so in Christ shall all be made alive. But every man in his own order, Christ the first fruits, afterward they that are Christ's at his coming. Tunaona kufufuka kwa Kristo na kufufuliwa kwa wale ambao ni special resurrected saints wakati wake ilikuwa inaelezea kwamba kutakuwa na ufufuo, general resurrection, na pia kutakuwa na ile tunaita special resurrection. Kutakuwa na special resurrection, na especially hii kuhusiana na special resurrection ni fundisho la wakati mwingine. Kitu nataka tushike ni kwamba sasa hivi kutakuwa na ufufuo wa watakatifu kwanza, alafu kutakuwa na ufufuo wa waovu baadaye. Na pia 144,000, Revelation 14 verse 4, wanaitwa the first fruits, wanaitwa the first fruits. Kwa hivyo pia hii inahusu pia the translated saints, watakatifu ambao watakuwa translated without seeing death, watabadilishwa miili yao, wanaitwa the first fruits pia. Nataka tumalizie kabisa na kitabu cha, nataka tufunge hii na comment katika kitabu kinaitwa Conflict and Courage, page 23, kuanzia paragrafu yake ya 3. All come forth from their graves, the same in stature as when they entered the tomb. Hii ni quote ya 1 Corinthians chapter 15 verse 22 na 23. Adam, who stood among the risen throng, is lofty height. Ati Adamu atakuwa ni mrefu sana, and majestic form, na mwili mkubwa, in stature, but little below the Son of God, lakini atakuwa mfupi kidogo kuliko mwana wa Mungu. Kumaanisha kwamba mwana wa Mungu alipoenda mbinguni alienda akawa mkubwa tena zaidi. He presents a marked contrast to the people of later generations. In this one respect is shown The great degeneracy of the race, but all arise with the freshness and vigor of eternal youth. All blemishes and deformities are left in the grave, restored to the tree of life in the long lost Eden. The redeemed will grow up to the full stature of the race in its primeval glory. Kwa hivyo anaquote Malachi chapter 4 verse 2, we shall grow up. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tutakuwa, tutanenepa, hata miili yetu itanenepa. Tutakapofufuliwa, tutakapokula matunda ya mti wa uzima, tutanenepa. Tutarudishiwa urefu na ukubwa ambao ulikuwepo kabla ya dhambi. As the ransomed ones are welcomed to the city of God, there rings out upon the air an exultant cry of adoration. The two Adams are about to meet. The Son of God is standing with outstretched arms to receive the Father of our race. The beings whom he created and who sinned against his Maker and for whose sin the marks of the crucifixion are borne upon the Savior's form. As Adam discerns the prints of the cruel nails, he does not fall upon the bosom. He does not fall upon the bosom of his Lord, but in humiliation casts himself at the feet, crying, "Worthy, worthy is the Lamb that was slain." Tenderly the Savior lifts up and bids him look once more upon the Eden home from which he has so long exiled. This reunion is witnessed by the angels who wept at the fall of Adam and rejoiced when Jesus, after his resurrection, ascended to heaven, having opened the grave for all who should believe on his name. Now they behold the work of redemption accomplished, and they unite their voices in song of praise. Hapo ndipo tutakapomalizia. Mungu asaidie tuweze kupokea zawadi hii ya wokovu, zawadi hii ya ukombozi ambao unapatikana ndani ya Kristo. Tumwamini, tumpokee Kristo awe mwokozi wetu, awe mkombozi wetu, awe haki yetu, awe nguvu yetu, awe hekima yetu, awe tumaini letu. Tuweze kutunza amri za Mungu zote, ikiwemo hata ya Sabato, ndio tuweze anapokuja mara pili atupeleke kwa Baba yake mbinguni. Tutamalize na ombi. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya zawadi ya mwana wako Yesu ambaye ulimpeana kwetu awe mkombozi wetu, akafa msalabani kifo cha aibu, akateseka, akafa, akazikwa, na sasa hivi anatuombea katika hekalu la mbinguni, katika sehemu ya ndani. Tunakuja kwako Kristo tukiomba ututakase kabisa, tuwe wako, uwe nguvu yetu, uwe hekima yetu, uwe tumaini letu, uwe kimbilio letu. Tusaidie Yesu, tuandae kwa ajili ya ufufuo ama kubadilishwa miili utakapokuja mara ya pili. Tusaidie. Asante kwa sababu uko na ufunguo sasa wa mauti na kaburi na kuzimu. Tusaidie tusiogope kuishi maisha matakatifu. Wabariki wote watasikiza hii video na sisi wote utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina.